Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 11 la kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Alois Gonzaga. Masomo yetu ya leo yatakuwa kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza kutoka waraka wa pili kwa Wafalme sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4, aya ya 9 hadi ya 18 na aya ya 20. Somo la Injili, Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 19 hadi ya 23. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, wala nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Injili ya leo kwa upekee wake inakazia swala la kuwekeza mali zetu kwa Mwenyezi Mungu. Utajiri tulionao uwe sababu ya kufikia ukamilifu, ikiwa ndiyo hitimisho letu. Mtakatifu Alois Gonzaga ambaye tunamkumbuka leo, katika maisha yake hakutaka utajiri wala kumiliki mali, na hivi siku zote alitamani kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumiliki ufalme wa mbinguni. Kwa maana hii, vitu na mali tulivyo navyo huwa na maana tu kama furaha yetu imejengwa na kuyaona madhaifu yetu na kuishi kuelekea ukamilifu. Kwa hiyo vitu havitakuwa ndiyo mwisho wa mahangaiko yetu kwa uwepo wake kama vyenyewe. Yesu leo anatoa onyo na angalizo kufanya mali kama kitu pekee katika maisha ya mwanadamu. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, wala wevi huvunja na kuiba. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 19. Tunaalikwa kuwekeza katika uzima wa milele muda wote tuishipo hapa duniani. Kuwekeza katika uzima wa milele ni kujitahidi kila siku ya maisha yetu kuishi katika ukamilifu hata kama udhaifu upo. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Ukamilifu huu ni kuishi katika saburi ya kweli, ni kuishi maisha yampendezayo Mwenyezi Mungu licha ya udhaifu wetu wanadamu. Mungu katuumba wanadamu, na katika wanadamu wetu ndivyo atakavyotukomboa. Saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Rejea waraka wa Yakobo sura ya 1 aya 4.
Mtakatifu Agustino anasema, mioyo yetu haitulii mpaka itakapotulia kwako, e Bwana. Ni kwa namna hiyo basi tunapowekeza ndipo utakapokuwepo moyo wetu au mtima wetu na mahangaiko yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mungu ametupatia sote ufahamu na uhuru wa kumrudia na kuifuata njia iliyo sahihi. Ufahamu na uhuru wetu ndiyo taa ya mwili na ndilo jicho la kutazama na kubaini mema na mabaya. Taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 22. Ufahamu na uhuru tuliopewa na Mungu, tusipoutumia vyema, hakika tutaangamia. Ni kwa namna hiyo basi Yesu anasema, jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 23. Wapendwa, tunaalikwa kumtumikia Mwenyezi Mungu ipasavyo na kujisadaka kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na hivi tunaalikwa kuwa nuru na mwanga kwa wenzetu wanaotembea katika giza la mauti siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii inaletwa kwenu nami Frateri Jeremiah Kamuri kutoka Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Katoliki la Tabora.